Acha nipige, lakini ukweli waambiwe. Umeelewa? Sasa wewe kwa Mwarabu unaenda unameremeta. Na tena na shanga umeziweka, najua kuzichezea. Mwarabu haachi kuchezea shanga nakwambia. Umeelewa? Umempelekea kiuno chenye shanga, anakibinua.
E bwana, mtazamaji wa Choice Sports TV, baada ya uzinduzi mkubwa uliofanywa hapo jana usiku wa Uchebe Pub, nipo na mzee mkubwa bwana CEO mwenyewe Uchebe Yanga. Vipi kwema?
Mimi niko njema kama unavyoniona.
Kumekucha.
Yes. Kwa hiyo nashukuru sana kwanza mwitikio wa watu tofauti tofauti kuitika kwa jana kuja kunisapoti kama kijana mwenzao kuhakikisha jambo langu la uzinduzi linakuwa linafaana kweli kweli na hatimaye lilifanikiwa.
Sasa bwana, baada ya kufanikisha jambo lako, lakini ndugu zako pia walishindwa kufanikisha jambo lao. Wanakwambia kwamba kauli kuu, hata wahenga walisema kwamba ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Simba jana katia maji za kwake na wewe akanyolewa.
Hiyo mimi nilikuwa najua kwa sababu wale jamaa wamekaa kiumbea umbea. Umeelewa? Tukisema wamekaa kiumbea umbea, walivyoona Yanga amefungwa juzi na National Rally, wao wakaingia kushangilia na kusherekea na kuweka sherehe za kuchinja ng'ombe, si mbuzi, wengine kondoo, wakiamini kwamba Yanga ndo yani furaha yao Yanga inavyofungwa na timu nyingine wao wanaweka furaha, yani kama ni mafanikio kwao. Lakini wakasahau kwamba siku ya pili yake kama jana wao walikuwa na mchezo, na mchezo walikuwa wanaenda kucheza tena na Waarabu.
Ndio
Umenielewa? Ila sasa kinachotofautisha, mimi nimekutana na Mwarabu ambaye mwenye sifa,
mwenye sifa.
mwenye hadhi ya kuonekana kweli Mwarabu mwenye upinzani. Yeye akaenda kukutana na Mwarabu ambaye hata kwenye soda, yani kwenye kizibo cha soda hajai.
Maana anakuambia fadhali ya wao sio nyie, wao wameshinda, wamefungwa kigoli kimoja, utamu umegawa kigoli kimoja, nyie mmegawa utamu goli mbili.
Sawa, tumetofautiana ugawaji wa utamu sasa.
Nyie mmezidi.
Ngoja tu sasa kwamba mimi nimefungwa. Umenielewa? Nimefungwa. Maana kugawa utamu kuanzia mechi tatu na kuendelea. Yaani mechi tatu mfululizo. Ile ndio unagawa nini? Utamu. Ila sisi Yanga tumefungwa.
Nyie mmefungwa.
Sisi tumefungwa. Ila wao wamegawa nini? Utamu. Kwa utofauti uliopo hapa.
Ndio tofauti.
Sisi tumefungwa na National Rally. Kila mtu anajua ndio mwenye sifa kubeba makombe mengi. Ndio mtu ambaye hata ukimfunga lazima uweze kujisifu. Kwanza hata kutoa sare kwake pana mtihani mzito. Kwa hiyo Yanga jana juzi kwenda kucheza na National Rally kuonyesha upinzani wa namna ile ni hatua kubwa sana. Umenielewa? Wengi walikuwa wanategemea labda Yanga anaweza kafungwa 5, 6, 7. Mbona yes alienda pale alifungwa 5? Au mmesahau?
Nakumbuka.
Alienda pale alipigwa 5. Ila sisi tumeenda tumefungwa goli 2, wakaweka sherehe. Wakaona kama amechukua ubingwa. Umenielewa? Yaani Yanga tunashangilia namna tunavyokuaga tunakuwa mabingwa NBC Premier League, CRDB, Mapinduzi, si Muungano, kombe chochote ambacho sisi tunashiriki. Wao makombe yao yanakuwa kinyume chake. Yanga anavyofungwa na timu yeyote ile, wao ndio furaha, wao ndio ubingwa huo. Sasa ile ile muhemwe yao ndio iliwapelekea juzi Esperance de Tunis jana waweke vizuri. Wakaweka mshindilio kwamba wewe ni mgawa, na wakagongelea na limuhuri, wewe mgawa utamu,
Kilichowaponza ni kitu gani?
kuingia na shanga kiunoni.
Kumbe ndio kilichowaponza.
Wewe unampelekea shanga Mwarabu. Yaani unaenda unameremeta kabisa. Hata uzungumze, yaani Mwarabu umeenda na kiuno na shanga zinameremeta, anakuacha.
Kwa ndo kilichowaponza hicho.
Ndio aliongeza kutamaniwa.
Na matomati.
Unajua kuna mwanamke na kuna mwanamke mrembo. Umenielewa?
Kwa hiyo tafsiri yake nini?
Kwamba huyu jamaa aliona kwamba amefungwa mara mbili na yule nani yule anaitwa Stade Malien yule wa Mali alivyofungwa na nani yule aliyecheza naye kwa Mkapa yule kwenye Petro Atletico, akaona hawa jamaa bado, sasa naenda kwa Mwarabu, nifanyaje kwa Mwarabu nionekane mzuri zaidi?
Alicheza naye kwa Mkapa nani Petro.
Kaongeza urembo.
Kapiga na shanga kabisa.
Chebe watu watakupiga.
Acha nipige, lakini ukweli waambiwe. Umeelewa? Sasa wewe kwa Mwarabu unaenda unambelemeta. Na tena na shanga umeziweka, najua kuzichezea. Mwarabu haachi kuchezea shanga nakwambia. Umeelewa? Umempelekea kiuno chenye shanga, anakibinua.
Kilichowaponza hicho.
Eh, ndio kiliwaponza. Unajua kuna vitu vinafurahisha.
Lakini watu wamekuja wanasema kwamba kwa nini msiweke kwenye swala la uzalendo, mnamuandama sana Gueye wakati uzalendo unahitajika. Huyu ni mchezaji tu, unaonekana kupambana.
Huo uzalendo wa nani? Uzalendo mimi na yeye tunaanza lini?
Si imetoka taifa moja huko kimataifa,
Hiyo biashara haipo. Kila mtu ashinde zake. Mimi wananicheka na pointi 4. Yeye anachekwa na pointi 0. Umenielewa? Alafu ndio wanaongoza wetu kunicheka mimi. Mimi muda wote narudi kwa Mkapa nani Guantanamo Bay pale Zanzibar na mbamiza National Rally. Umenielewa? Tunakuwa tumegawana nini? Point. Nakuwa na 7, anakuwa na 7. Umenielewa? Yeye anarudi Benjamin Mkapa na Esperance de Tunis anaenda tena na shanga. Jamaa na kazi yake ni kuzichezea tu.
Atovaa
Anazitiatia siyo nini wanaita nini zile. Ile mwanamke atoki mtu wapi?
pale kwa Mkapa hatoki mtu, chinjioni pale
Mbona Petro Atletico alikuja hapa mbovu kabisa, hata muunganiko haupo, akamlamba.
mwenyeji alikuwa amelala.
Alikuwa amelala ndo atamlaza tena huyu. Esperance de Tunis amwachi. Umenielewa? Huyu bwana, hili bwana tuseme tu. Sasa hivi wana Yanga tutalalamika tena kwamba lishangazi limezidisha mno kugawa utamu. Sasa hivi tunawaachia kila mtu anayeweza kula kula.
Kwa kitaifa na kimataifa.
Yaani ndani na kimataifa, yeye ni mgawa utamu. Umenielewa?
Wapi wapi na wapi?
Huku kafungwa na Azam. Ndani na kimataifa. Umenielewa?
Hiyo kitaifa na kimataifa.
Yaani ukisema kimataifa na kimataifa, umenielewa? Maana anaweza akasema nilifungwa Mali, nikafungwa na Tunisia.
Hiyo kitaifa, kitaifa na kimataifa.
Akasahau kitaifa na kimataifa. Hapo ndio tumeenda sawa. Yaani kitaifa na kimataifa, yeye ndo anaongoza kufungwa. Yaani hata Azam hajafikia hiyo level. Hata Singida hajafikia hiyo level.
Yes.
Huyu mwamba anashindwa kujikaza. Yaani leo hii tunavyozungumza jambo moja liko hivi. Huu tunazungumza uhuru na uwazi. Umenielewa? Msiba una sare zake. Send off, harusi na sare zake. Vikundi sijui vya kina mama vina sare.
Videla videla ehe.
Yeye hata mpaka sasa hivi ameshindwa kutafuta sare ya namna yoyote. Kwamba huyu mwamba hayuko kwenye upande wote, ashiriki sehemu yoyote.
Sare gani sasa?
Ngoja kwanza. Ameshindwa. Tafuta basi hata sare ya kwenda nayo msibani. Kama unaona ni ngumu kuna nini kwenda kwenye harusi za wenzio. Umenielewa? Kwenye vikao vya kusema tuvunje vikoba wewe huwezi. Umenielewa kuvaa sare? Basi tafuta sare ya wenzio ya msiba. Umenielewa? Sasa ndugu yetu anashindwa hata kushona, yani kushona tu sare ya kusema nitokee kwa jamaa zangu hamna. Huyu mwamba ni wa namna gani? Yeye kila siku mchanganyiko tu. Azam akikutana naye amweka anavyotaka. Yanga akikutana naye anamweka anavyotaka. Esperance de Tunis akikutana naye anamweka anavyotaka. Petro Atletico akikutana naye anamweka anavyotaka. Huyu nani? Stade Malien akikutana naye anamweka. Yeye kila sehemu anagawa utamu kitaifa na kimataifa. Yeye ndo anaongoza kugawa.
Tamu.
Sasa unamuona huyu msimamo wake uko wapi? Msimamo wake uko wapi? Atuambie. Yeye wapi anakoweza kuweka msimamo? Unajua leo tunavyozungumza hata wahudumu wangu wa Uchebe pub hapa wana msimamo kuliko Simba.
Kivipi?
Wanajua hata kukataa kataa, Simba hawezi kukataa.
Kukataa nini?
Umenielewa? Wewe ukitaka imo. Umenielewa? Ila wahudumu wa Uchebe mimi nakwambia leo hii sio kirahisi rahisi ukaja hapa wewe tukajichukulia. Hiyo ni ngumu, lazima akupe masharti. Umenielewa? Nunua hata bia, jaza meza nikuone wewe kama ni mwamba. Umenielewa? Acha hata hapa lipia nani, weka hata mzigo hata walaki 200,000 nikuone wewe ni nani? Ni mwamba. Ila wale jamaa ukienda tu imo. Wewe ukikutana naye imo, weka tu. Sasa wewe hana msimamo. Kweli anazidiwa hata msimamo na wanaume na nani? Na wahudumu wa Uchebe. Inakuja kweli? Nakuuliza wewe mwandishi, niambie hapa.
Aibu.
Aibu. Hawa ndio wanatuaibisha. Umenielewa? Hawa wanatuaibisha, wanashiriki huko kufanya nini?
Kama wanaona huu mwaka au msimu mbaya kimashindano, wakae pembeni. Waachie watu wanaoweza kushiriki mashindano. Halafu wao wakijipanga warudi. Umenielewa? Wewe kitaifa unaaibisha. Unaenda kimataifa unaaibisha. Haya mechi tatu ndio taifa, ndio mtu wa kwanza kufungwa mechi tatu mfululizo kimataifa. Mechi tatu mfululizo hata kujikaza hamna.
Wengi
Wewe hata pointi moja unashindwa kuiona kweli?
lakini
Kwamba yeye, ngoja kwanza nakuuliza. Amekutana na Stade Malien, hakuona hata kusema nitafuta hata sare. Ameenda kukutana na Esperance de Tunis, hata sare anashindwa. Petro Atletico anashindwa. Hata yani yeye kujibana bana, ile waliosema jibane bane usiwe mwana nyegere. Yeye anashindwa. Yeye ni mwana nyegere tu.
Hivi Uchebe, tumeona bwana Simba, wana Simba wengi wakiwa wanamlilia sana Kapombe. Kwani Kapombe ana shida gani kwani?
Wewe sikiliza. Tena ni bora Kapombe alivyokuwepo. Mara asingekuwepo pale, uwezekano angefungwa nyingi. Kapombe kidogo hata strong upo kwa sababu amefundishwa na kocha wa AFCON ambaye ni Mikael Gamondi. Kazeeka vipi ndo akazeeka, lakini anaonyesha uwezo.
Kachoka
Hebu imagine. Watu wasilaumu tu Kapombe. Wale jamaa walikuwa wanajua. Umenielewa? Walikuwa wanajua mwanzo mwisho kwamba hawa jamaa tunaokutana nao ni wa namna gani. Ndio maana ilipigwa long pass, long assist tunakwambia.
long range.
Long range hiyo assist hiyo inaagiziwa hapa na Tabora. Inatua inamkuta nani? Beki anashangaa tu anakabia macho. Mwamba anachomoka nao wa wa. Alafu na ile goalkeeper ndo alijua hata kudaka.
Ile goli kiipu kipo goli kapigwa na Diarra au Kamara ile goli.
Oye, ngoja kwanza. Yule Kamara, yule mgonjwa yule, angekuwepo golini hata angekuwa anaumwa, asingefungwa lile goli. Yakuba hata kae miaka 20 hajakaa golini, hajafundishwa na kocha yote, afungwe lile goli.
Ile goli alifunga ukipa.
Wewe yule kocha, yani kweli nikasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Yani forward anakuja, goalkeeper ndo anamanua kweli.
Ipo pale goli.
Anajitanulia tu watu wajifungie kirahisi. Yuko we fungaga tu. Kweli?
Wewe twende
Yaani kama mkinga tunakwambia ni yangu sake sambi sako mwenyewe. Ndio hiyo.
Manake nini hiyo?
Wewe ni yangu sake sambi sako mwenyewe.
Umelipeleka mbali? Utichanganya.
Ndio ile goli la jana la Simba. Ni yangu sake sambi sako mwenyewe.
Ile goli la Simba, alofungwa Simba.
Ile goli alilofungwa Simba jana.
Sio uzembe wa mabeki labda.
Hakuna, usimlaumu Kapombe. Umenielewa?
Uzembe wa
Wale wengine walikuwa wapi? Kwa nini wasingeruka kichwa? Wasingefanya nani yote? Pale ndio walionyesha kwamba bwana Kapombe alitaka kuonyesha huyu sio goalkeeper. Kama ni goalkeeper dake. Na lenyewe linasema tu ni angu sake sambi sako mwenyewe few. Weka tu. Weka, hata kuzuia anashindwa. Mimi niliwaambia yule nilimwangalia, alipewa mechi mbili friend match. Umenielewa? Kwao zote alifungwa. Friend match. Friend zote alifungwa.
mechi.
Hayo namuweka kwenye mechi ambayo ya Waarabu. Alafu naenda umevaa shanga kudadadeki, hakuachi.
Wakuache.
Hakuachi hata kidogo. Nampelekea shanga Mwarabu anavyojua kuzitumia.